Welcome, welcome, ladies and gentlemen, into the land. This is Relate 360 and my name is Emmanuel Smile. Kama kawaida, kama dawa. We are here with some amazing guests, some amazing people, amazing niseme sijui nini lakini acha nisiharibu sana. This is Relate 360. Keep on following us live on YouTube right now. For those who are joining us, welcome, karibu sana. Tuambie tunatusikiza kutoka wapi ama unafollow kutoka wapi. If you have a question to anybody whatsoever who will be speaking in this platform here, please uliza na ulize vizuri, usiogope kuchoma. Kuchoma ni ada ya kila siku. Kwa hivyo, my name is Emmanuel Smile, kama kawaida, nitaende nitaachia hapo. Kwa hiyo
And I'm the amazing host, Afiji. Thank you so much for tuning in. And today we have an amazing guest with us. I'll let him introduce himself.
Yeah, what's popping manze, mimi naitwa Vince on the beat. Wengine wananiita beat killer. Beat plug, Ndio Mizuka, unaona?
Safi safi kabisa.
Ah, noma.
Yeah.
Yeah, so kama hujasikia tafadhali, I hope tayari you are ready. We are tuko na mtu anataka kutukill on the beats. So tuna kill tukiwa ndani ya beats, lakini roho yako pia isidunde sana nza kwa hizo beats za Rose manza kuchange.
Beat killer.
So it's better mapema, it's early early as possible. But before we go any further, it's better tuambie mapema mapema this Relate 360. Kindly follow us on all social media platforms, tutatupata hapo. We are live kama kawaida tukizungumzia everything relating with to life, everything pertaining to life 360 degree, hatuachi at anything else so that you ensure you're catered for. Hizo vitu wameongelea huko ndani tunaongelea huku, so all round tuko ndani, tuko fire. Lakini acha niulize, unajua kuna watu fanya vitu tu juu waliona mtu akifanya.
Mm-hmm.
Kama acha nianze, nataka kuanza na hao wenye unajua sijavaa kofia, si mnajua hivyo. In Africa tulikuwa tunavaa kofia. Alafu kuna watu wakatoka from nowhere akaanza kuinvestia kofia.
Mm-hmm.
Wakaziita kuna Godfather, kuna zinaitwaje, you can name the rest. Hizo kofia zote nimesema Godfather, mimi napenda hiyo. So
Unasema tu hivyo ukiniangalia.
nikasema hivyo. So the topic we want to discuss today is there anything like good peer pressure?
Uh-huh.
Ili unasema ba ile peer pressure yenye ilikupata pale hivi ilikuwa fiti. Is there anything like good peer pressure? Hapo hiyo ndio tunataka tuongelee leo, tukiongelea kitu in all different platforms.
Mm-hmm.
Nataka kuongelea on work career yako, is there anything like good peer pressure at work? Or music wise, is there anything like that at yo alifanya hivi nani alifanya? Because we know artists to do things because some other artists alifanya Nigeria. Kuna hii ngoma ilifanya hivi watu wakidansi hivi kidogo kidogo Kenya tukaona mtu pia ameitoa. Sitasema ni nani lakini we saw. We saw. So I just want us to talk about what is peer pressure in a no maybe tuanzie tu hapo tujue peer pressure ni nini. Anybody anza bonga. We are free.
Well, for me, I think peer pressure is just influence. It could be direct, it could be indirect.
Mm.
Nile, you see someone doing something, or you see something happening, or you have pressure from your friends, from your social circle. So you're influenced to do something because of your ile influence unapata kutoka watu. So I think it's just influence to do something, whether directly or indirectly.
Mm. Okay.
Mm.
Sitakataa. Aha, tuone kama tutakubaliana hadi mwisho. Kuna pale tutakosana. Bitkila tuambie.
Yes, sir. So me too, I think peer pressure ni influence tu venye amesema, sina word ingine.
Mm. Mm.
Yeah, sure.
Kufanya kitu kwa sababu circle yako inadu. Unaona?
Mm.
So yeah, that's all.
Mm.
For me naweza sema peer pressure ni kitu moja yenye mimi nafikiria. Imesema ni influence, yes. But unajua influence inaweza kuwa very kuna it's both negative and kunaweza kuwa na positive, si ndio?
Mm-hmm. Yeah.
But for me, mimi naona nikisikia tu peer pressure, the first thing that comes into my mind is huyu anataka kufit in.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Anataka kufit in, hakuna kitu kama peer pressure. Huyu anataka tu kufit in, afanane na watu wengine and it is done. So most of the time nasikianga hata mtu akiniambia, because I think we got used to that.
Uh-huh.
Ulikuwa unaambiwa si kuona umeingilia peer pressure. So it was something really bad. Wazazi wangu wanasema hivyo every time.
Yeah.
So the moment ukisikia tu peer pressure, manzi ni kitu mbaya. Hiyo walai wataki to fit in. Hizi nguo za Christmas. Unajua kuna venye tulikuwa tunavaa nguo za Christmas. Unajua unafaa uvae hivi, alafu kuna zile nguo tu make zilikuwa zinamekiwa. Yaani ukiingia Uhuru Park everybody ako nayo.
Mm.
Unashangaa kwani tukoaje my brothers ni wengi. So everybody had it. For me that was peer pressure. Ilikuwa nafanya tu tunavaa because watu wanavaa until kuna time ilipotea by the way. Siku hizi unajua watu wanamkanga tu Christmas ile tu.
Mm.
What you want to do you want to do, hakuna mtu atakusumbua.
Mm.
But peer pressure iko hapo hivyo. So mimi nataka tukuuliza, ushaikuwa wewe kwa peer pressure unasema by the way mimi nishajipata kwa peer pressure?
Unajua hey, hey.
Anza ni tuende tu direct hii kitu.
Eh, hiyo ni tricky. First of all, lazima tuelewe hii kitu.
Mm. Tuelewe.
Peer pressure.
Kuna peers.
From your peers.
Pia, unajua pia haimaanishi ni kitu mbaya, ni pia ni kama sisi.
Mm.
Mm.
Wazee wako eh.
Hebu ongeza pressure hapo.
Mm.
Haikuangi negative venye sijui lugha ya kitambo ilikuwa.
Ukisikia peer pressure, unajua
Ndio hiyo. Unajua ni mbaya.
Wana make ina sound ni kama ni kitu mbaya sana.
By the way, kwanza venye ulikuwa unaambiwa, unajua venye kuna wazazi wetu hutuambia ambako uko like, kai, hii kitu ni mbaya bana.
Kikupata kwa hii peer pressure wewe.
Ya vijana hapa nje ya.
Ni kama beshte zako wanaku influence negative.
Na of course there is positive pressure, yani peer pressure, unaona?
Yeah.
Unaweza kuwa in a group of wase wako pia wako, lakini wanaku influence with positive, unaona? So wasi misunderstand. Na mimi nimekuwa in both. Nimekuwa kwa hiyo negative and the positive, unaona? Nime experience zote yani. So niulize tu, niulize nitakujibu.
Ameuliza like, have you ever been in a situation where una feel uko pressured to do something because of your circle? Okay, tuanze na negative. Like negatively. Have you ever felt like uko in a position yenye you're being influenced kufanya kitu na mabeshte zako na ukaifanya?
Sometimes you, yes, of course, yeah. Sometimes unajipata uko kwa circle ya, especially kwa muziki. Mimi nitaongelea muziki juu that's where I've grown. Mimi nimekuwa kwa muziki since day one. Sometimes unapatanga uko, unajua mimi nakuanga mse drug free. Namaanisha I don't, sijui nitaiwekaje, mimi situmiangi any drug.
Watu kama nyinyi nataka kwa hii life, nataka watu kama nyinyi. Unaona niko in the right circle.
Hii ni peer pressure hii.
Hii ni pia, asi pia pressure.
Hii ni peer pressure hii.
Hizo ni peer pressure.
Hii ni peer pressure.
Unaweza pata, unaweza sound vizuri kwa nini hizo vitu, lakini achana.
Acha.
So, hii circle ya muziki unapatanga kuna wasi wamebelieve kitu kama marijuana. Unaona, if you use it sijui inakumotivate, sijui nini nini.
Yeah.
So saa zingine unapata mbogi yote imeenda kuchangamka huko nje, ndio umebaki hapo hivyo. Unakaa snitch, unakaa mtiaji, unaona?
Yeah.
Wala unakaa mtiaji.
So lazima uende uipige ndio ukae ni kama uko kwa hiyo circle, unaona?
So you've done that before?
I've done it na ni mess manze, big time. Siwezi rudia tena. Hiyo kitu ni ya wenyewe. Usiingie kama si yako.
So you did huku manage kufanya session ama like what exactly happened?
I didn't like the experience because I was not me and some people recorded, yani nikajiangalia nikasema sasa is this what you want to be, yani hii ni nini sasa? But other people wakiwa on drugs ama hiyo nini wako tu sawa.
Wanafanya tu kazi poa, eh.
Wako tu sawa, mimi ilinikataa, so that's it.
I think that's when mtu ana notice, as in si kila kitu yenye watu wanafanya like you have to do it. Kuna watu wakifanya kitu it's just good for them. Then wewe ukifanya
Lakini nataka tu nipate Vince kidogo. By the unajua wewe ni producer wa ni msanii big sana. Tukisikia hivi jina yake tunajua hapa hivi, alafu venye yeye ukua tu. Unajua ni pia pressure pia kwa watu wengi. So mimi nataka tu kuuliza ile simple. Ni type gani ya peer pressure ama unapitianga peer pressure aje kuwa na Khaligraph? Unajua wewe ni msanii big sana. Na kuwa na yeye pia kuna tu venye nakufanyanga wewe pia. In as much lazima maintain venye yako, venye anatoka, venye atakaa, everything, belief zake.
Yeah.
Peer pressure kupataje in that kind of corner?
That's a good question, eh? So OG, unajua OG and the whole family anakuanga msee hardcore. Tuseme hivyo. Si hivyo ndio watu wanajua. Zile sura nawapea pale online wazee lazima muogope. So the influence yenye nimepata kwake ni you have to be a tough. Mimi nilikujanga, mimi ni msee soft, unaweza check it. Mimi ni msee cheza chini, mimi ni msee soft, unaona? Na iko kwa soft kwa industry pia iko na disadvantages, unaona?
Yeah, true.
So when I joined the family, nili have to learn kukuwa hard.
Hardcore.
Na inasaidia sana. So mi influence yangu kwa Kali, I mean yake kwangu ni kukuwa tu hardcore.
Do you think
Kujua ku maneuver kwa life, unaona? Yeah.
your influence, the fact that una feel imekuinfluence kukuwa hardcore, something that you're not, wewe personally, do you think imekuchange as a person or imechange who you are as a person in a good way or in a bad way?
I think imefanya both.
Because unajua at the end of the day hiyo ni pressure, like that is peer pressure. Imekuwa applied to you.
Unajua let me tell you something. If you, for example, sijui mbona natumia bangi sana. Sina example gani naweza tumia ingine?
Unatumia vitu nyingi.
Kama gani hivyo?
Tumia tu maji. Maji watu hutumia sana Nairobi.
Ah, sawa.
Tumia maji.
Tuseme maji okay, sawa, hiyo maji ingine.
Alcohol,
Unajua ukikata maji, ukikata maji ikupea good feeling.
Yeah.
For example, wewe say smoke, unaona, unaweza smoke ufanye kazi sana. Ulipwe extra. Unafanyanga normally usipo smoke your energy inafikanga level fulani, unaona? And then you smoke and then upate extra energy, alafu ulipwe extra. Utasema hii kitu juu wase wanataka do.
True.
Hii kitu lazima niipigange ndio ni adapt, ni stuck. Unaona? So sijui kama nachoma ama nini.
Choma tu.
Yani,
Choma.
Kuchoma ni Kenya. Sasa kama uko Kenya na uchomi, wewe ni mgonjwa.
So influence ya Khali imenieka nikuwe strong, nijue kudeal na everything, every situation, because if you are weak in the industry, kuna venye unaweza sota. Demanding somebody's cash ndio ikuje kwako is not easy.
Yeah, it's not easy.
So you have to be hardcore kudeal na wasanii, corporates and everything, yani. So that's it.
So it hasn't changed you?
Mi haijani change as a person. Mi niko venye niko, ni vile tu nikiwa on my element lazima ukue. Hata yeye anakuanga msee soft sana, si venye mnamuona IG. Lakini akiwa on element yake lazima akuwe OG.
Lazima akuwe hardcore, eh.
Ndio vitu zikuwe, ziende vizuri.
Ziende kwa line.
Yeah.
Hata nikuulize, unajua, by the way umevaa vifiti sana.
Thanks.
Maybe, lakini hivi ukienda kwa madhe, ukikaa kwa sister yangu, madhe anza kupeleka mbio sana. Si kwa ubaya. Mimi nakwambia kweli, lakini useme sasa kama hii, what are some of those things wewe hufanya? Hata niulize first of all as a producer and then uniambie personally out of production. Zile vitu wewe hufanya unajua tu hii nayo it's an indirect pressure ile yenye ama kuna kanguo uvaa unajua, hii kama si kuona nani venye ama kuona na msanii fulani ama actor fulani venye alikuwa akivaa unajua tu, manze hii ni yake. Mimi venye uvaa hivi ni yake. Or if not that, kuna hiyo kwa production unajua venye kuna beat zako ni tofauti na ziko fiti sana, lakini ni ile kitu gani unasema, hii kitu ilikuwa influence na hii kuna ka pressure kalikam around ikabidi ni change things ziko hivi?
Sidhani hakuna. Mimi I'm always myself, yani.
You're original.
I'm original, yani to the core. Hakuna kitu nishaifanya ati sijui juu ya pressure fulani. No, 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 no. Mimi nakuanga hivyo venye niko, hivi ndo niko. Hakuna ati sijui hata maybe dressing ati sijui yani. Mimi nakuanga hivi venye niko ndo nimekuanga since day one. Yeah.
And ushaipatana na, definitely you know the producers wenye wako kwa the same path. Na niko sure wameangalia the things you're doing, the achievements you've made, wanataka kuwa, they want to be like you. Ushaipatana na producer anakwambia, like, "I see your achievements, I see the people you're working with, I want to be like you, or teach me to be like you"? Like, huwa una wa influence to be on that path, or you just, like, how do you go about such situations? Because unajua pia hao wanafikiria, "Huyu mtu, huyu msee akini influence kukua hivi na hivi, naweza kuwa kaa yeye, naweza achieve vitu kama yeye," you get? So I think most people wanaonanga mtu akimake it, wanafikiria nikifollow path yake ama nifanye zile vitu alifanya, I will be like them. Unajua hiyo ni kutafuta the wrong influence. You're being pressured in the wrong way, you get? Sa producer upcoming akikujia kuambia vitu kama hizo, how do you usually handle it?
First of all, mi hupata wasee kama hao wengi sana. Wasee wengi wakiona, of course, if you're in the picture, they want to be in the same place, unaona?
Yeah.
But wanasahau kuna a lot that happens behind the scene.
True.
So when I'm influencing anybody, kama kuna msee na influence pale nje, it's upon you to choose what you want from me. Unaona? Kama ni mziki wangu ndo unakubamba, we fuatilia mziki. Kama ni personal life, 'cause zote zinakuanga online, mi nimeziweka zote kwa online. So kama naku influence kifamilia, chukua hiyo. Kama naku influence kimziki, we chukua hiyo yani. So mi sinanga ati, like sijaambia watu saa lazima mtu fuatilie juu ya hii. We chagua kitu unataka yani. Na wasini blame on anything. Unaona? The artists wenye hata mi na look up to.
Yeah.
Unaona? They use drugs, drugs too. They use drugs. Unaona? Lakini mi sichukui hiyo.
Which artist do you look up to? But then nataka sana kujua.
Tujue tu hiyo part.
Nataka sana kujua vile umeimention.
Ni artist yupi? Hata tukupea broad view basi, in Kenya, alafu East Africa, alafu Africa, and then globally.
So Nyinyi wajanja nyinyi.
hao ni wanne.
Sasa, mi look up to wasanii almost wote wenye hufanya kazi poa. Nikikucheki ama nikicheki ngoma yako, nicheki ni poa, niingie IG, hukuanga msee mtrue. Of course, mi ni fan. Unaona? Kama unafanya work music, mi sikusikia hata sikujui, unaona? Yeah.
But lazima, there has to be a number of artists wenye ni consistent, wenye una feel, "Huu nimemkubali," like, in Kenya, like, unajua, lazima tu
sasa wasanii wote nimefanya nao kazi ni huwa nawakubali. Sasa msee anaweza kuja kweli studio kama si
Actually, nilikuwa niende hapo. Nilikuwa niende hapo. 'Cause huwezi sema being a producer, you've never met, hujaipatana na msanii mwenye anafanya music yenye una feel This is not up to standard, ama hii si kitu like naweza taka iende huko nje kama imefanywa na Vince. Unaget? So ukipatana na vitu kama hizo or such situations, or msee anakuja anakwambia, "You know Vince, mi nataka unifanyie song," ako ready kulipa and everything, but we unaona huyu msee haezi imba poa ama like, how do you handle such situations?
It's two way, it's two way. Kuna msee utamwambia tu straight up, "Manze, bro, hii kitu ni tricky, kuna venye sijui kama kuna talent ingine ujaribu."
Ushaambia mtu hivyo, by the way?
Ah, hiyo si poa.
Hawezi ambia msee hivyo.
Na mbona, by the way, maproducer wengi husema hivyo.
Hawezi.
Mbona nyi huambia watu hivyo, by the way? Just to ask. Mbona nyi watu huambia watu hivyo, by the way?
Ataona wewe ni mtiaji.
Unajua
Mtu ashakuja hapa, ashatoa do yake, ametoka pale, ametoka Turkana huko juu.
Anasema mimi nataka kuwork na Vince.
Kuja tu kuona. Anataka kuwork tu na Vince. Juu wewe ni producer mkali, unafanya kazi fiti. Amekwambia mpaka, ashakwambia mpaka penye anapenda kazi zao, oh, Khaligraph. Alafu bado uko hapo, unaambia, alafu unamwambia mpaka kwa mic. Hebu enda kwa mic. Anafika kwa mic, alafu unamwambia kuna kitu yote wengine wao hufanya.
No, that's not funny.
It is not funny, lakini nyinyi hufanya ikuwe funny sana.
Ona, kitu funny ni, nishaipata msee ameni DM Instagram. Ashakuja studio. Yeye, hata sauti mwenye ana, hata yeye sijui kama anasikia kama ana. Lakini juu amekuja kwa Vince.
Ah, yes, si poa.
Bro, hii ngoma lazima itoke kama ile ya Khali, bro.
Lazima itoke kama KHALIGRAPH Jones hivyo.
Do ndio hii.
Walai.
Do ndio hii. Na hawa wasee kwanza hawa wasee wenye, si vibaya, lakini hawa wasee wenye hawakwangi na talent.
Ndio huko ready kulipa.
Huko na do na wabageni.
Hawataki jokes, yani wewe fanya itoke kama ile ingine by force.
Lazima itoke kama ile ya Khali, manze.
Na unajua hiyo ni kazi mob sasa kwako as a producer.
Wewe ukiona tu hivi unaona kama hii itakuwa kazi mingi. But then kuna time sasa, kuna time niko after kuhelp, na kuna time pia saa zingine unajua economy ni mbaya. Saa zingine you are broke manze na msee anakusumbua, itabidi tu umemrecord hivyo.
Chukua mrecord bana, wewe chapa mpe kazi.
So una record tu and that's it.
Yeah, nachukua tu do. Saa ingine manze wanaelewa, saa ingine hakuna do. Lazima uchukue tu hiyo ni, lakini you try as much as you can to kuweka kazi fiti. Kitu wako proud of yani.
Okay, because unajua umeongelea, just trying to know first of all your kabla hata tuende ndani kwa topic kabisa. Kuna hii kitu yenye wasanii wengi wadogo, sasa niseme upcoming. Upcoming ni wengi Kenya, by the way.
Up and coming.
Ni wengi. Venye unasema ni wengine hukam tu, wako na do nini, because ako na do, hata kama hana sauti, hana nini vocals, hata pengine hata vitu ameandika zi make sense, and then you want to produce them. Like, wewe huambia nini ile the first thing unaambianga tu msanii before hata usikie kitu anataka kufanya, wewe umwambia nini? Unajua kuna wale producer hukwambia music ni ngumu, kama hutaweza achana tu nayo mapema before uingie huko ndani kukule depression, especially the teenagers. Why is peer pressure hapo tu around them sana kabisa?
So procedure yangu inakuangaje? If you come to the studio for the first time, kama sikujui, tunakaa chini kwanza. Nakuuliza, "Wewe unakuanga msanii?" "Eh, unakuanga msanii." "Uko na mangoma YouTube?" Tunaingia YouTube, tunakuangalia kwanza, tunakusample. Najua direction yako kwanza kabla tuanze, unaona?
True, true.
And then sasa nakuuliza if you are doing this is for fun, ama as a hobby, ama as a career, 'cause two different. Kuna wasee wengi wanaifanya as a career. Mtu kama OG anaifanya kama career, that's why anaifanya like na one heart. Na kuna watu wengine pia wanaifanyanga as a hobby. Kuna job zingine anaweza record time anataka, hata hatoangi ngoma, nini, nini. So nikishajua hizo logistics zote, ndio sasa tunajua, najua na kuhandle vipi. Like, yeah, from there ndo nitajua. Before that siwezi jua.
Okay. I get that, I get that kabisa, which is a very good one. Before uanze kuwork na OG, ulikuwa unawork na nani?
Nilikuwa na kuna wasanii, nilikuwa na wasanii tu wote, yani.
Nani Huu wako nao ni wa power, ule msanii mmoja unajua tu, huu naye akiwa live, niko na work naye alikuwa fit.
Ama msanii mwenye uli create a huge impact pia, like mlijengana, acha niseme hivyo. Msanii mlijengana na he made it, he or she made it, alafu uko proud, like, huyu msanii niliwork na yeye, ama nimekuwa na
So before I came to Nairobi, I was in Kisii. So mi nimelelewa Kisii kimziki. Kimaisha nayo ni sijui wapi huko chini. So hapo Kisii ndo nimeanza kulearn production from scratch. Unaona, from scratch. Na kuna boy wangu anaitwa Katapila, ako kwa Khali Cartel.
Ah, Khali Cartel, yani nishamsikia.
Katapila,
Big shout out to yourself, manze. Huyu jamaa tumetoka naye from zero. Na hata kama hasemi, nimeplay very big role
kwa career yake.
To ensure now.
Mpaka saa hii.
Safi sana.
Na mpaka saa hii tunawork naye mpaka saa hii.
Ah, so that's nice.
Naweza mention Katapila. Katapila.
Katapila, big ups to Katapila, kazi yako ni kazi safi, manze.
Actually, I have a question. Kuna venye unajua wasanii wanakuanga na, kuna wasanii wana believe in patience, you get? The artists wataenda online, they look at venye Harmonize alianza, si unaona video zake venye alianza, anaenda hadi auditions, anaambiwa huwezi imba, you get?
Nao ni mimi.
We've seen videos za Diamond akifanya the first music, Mpaka unashangaa huu ni Diamond, you get? So the artists wamekuwa na hiyo journey. Ukiangalia venye walianza yenyewe, hata kama ingekuwa wewe ni Vince ungesema I can't, siwezi work na wewe, haiwezi, you get?
Haiwezi.
So ushaipatana na msanii, they're in that state, like ana feel, we una feel hayuko poa, you get? But literally maybe too they just need patience na kufunzwa and all that. Ushai invest in msanii, una feel huyu msanii nikimpatia the right channels, nikimfunza in the right way, atakuwa fiti? 'Cause unajua si wasanii wote, hata unaweza kubali, si wasanii wote wanajua kuimba, but they've made it. You get? So like mostly strategy inakuanga nini? Ama 'cause sijawahi understand, because unaweza pata kuna msanii akianza hakuwa anakaa ni kaa anajua kuimba, but I think maybe wametrainiwa, wamefunzwa. Ushaipata na msanii ukampea hiyo patience na ukasema huu nikimfunza atakuwa fiti?
So what I'm thinking, I used to think like that kitambo. Right now sifikiri hivyo tena. Unaona? Mi na believe kila msee anaweza. Hata wewe tukiingia studio, tukikaa hapo miaka kama no less than that, yani. Hata one month, even you can sing, like anybody can do it.
True.
Juzi nilikuwa na King Kaka. Akanionyesha video ya huyu Ed Sheeran. Kuna video fulani unaweza itafuta, iko online.
Ed Sheeran.
Before akuwe yeye alikuwa anaimba vibaya sana, yani hakuwa na
For real?
True, true, yeah, sure.
vocal range kabisa. Ushaiona?
What?
Na nishaziona, nimeona ni zake most za
Mi sijaiona.
So if that was Ed kitambo, na saa hii yeye ndio like the top, amepita hadi kina Justin, unaona?
kitambo. He is the, yeah, sure.
So mi naamini kila msee anaweza, ni kuweka patience, kuweka tu bidii na kujua the right people to hiyo influence, kuwa na the right peer, the right people around you, now you can do it.
Pia ya, aha.
Believe in patience, man. Mi naamini hivyo, na hiyo pia ni kitu nimelearn kutoka kwa Khali. Proudly saying, unaona? Mi ni msee nilikuwa nafikiria, unajua venye tulikuwa tunafanya muziki kitambo way back in Kisii, si venye nafanywa saa hii.
Yeah, true.
Unaona? Kitambo nilikuwa nafanya tu muziki ati sana naipenda. Sasa hii nafanya juu naipenda na pia naifanya ndio ilete lazima ilete do.
Umeongeza kitu juu.
Yeah.
Sure kabisa, kabisa.
So hapo patience iko, work ethic, like combine all those things na you can do it.
Kazi safi, kazi safi sana.
That's amazing.
Acha tukuingize kwa topic sasa. Tumefurahia by you, they're doing an amazing job.
Peer pressure.
Khali unajua Khali ana represent Kenya and Africa, nini nini. Africa unajua zaidi tukisimama
That's an international artist.
tunasimama hivi unasema tuko na international artist. Anatoka wapi? Kenya manze.
Na unajua msanii ajitengenezangi peke yake, you know, it's the work of the producer, you know.
Yeah.
So unajua huwezi jijenga kivyako as an artist.
So watu wa Kayole big up, msee wenyu anatu represent internationally, lakini watu wa Bondo even big up kabisa, watu wa huko nyumbani big up juu mtu wenyu anafanya kazi fiti huko Nairobi akiwa hapo na Vince the Beat Killer.
Good. True.
Hata nikuulize vizuri tu, mayouth wengi wetu wanapotea sana on stories za depression, wanapotea sana on stories za kutaka kumake do mbio mbaya, and then at the end of it all, kama kuna mtu alikuwa na sijui kama ilikuwa peer pressure ama alikuwa anatafuta nini, huyu mtu alikuwa anakula chura, anakula chura leo, anakula spider, anakula bat.
Anakula bat.
Huyo boy wonza, what do you think, why do you think our youth today wako tu kwa peer pressure vibaya sana hivyo?
It's crazy. It's crazy, crazy. Unaona ule anaitwa Alvin ama nani? Sijui alikuwa anaitwa nani.
I think kuna Alvin, namjua Alvin.
Alikuwa anadishi hizo machura, ma spider, manini. That is influence yenye ni negative na positive. There's something, kuna kitu
Positive kwanza, anza na positive.
Positive kivipi?
Anza na positive.
Positive ni nilikwambia if for example you're using drugs inakupea more energy. Unafanya kazi sana.
Oh yeah.
Unaona? Unalipwa sana. You want money at the end of the day. Itabidi umeitumia. Ndo you want money. Unajua sisi wote hapa tuko kwa ajili ya do.
Yeah, sure.
So yeye alikuwa anaona akifanya content kama hii tunafanya saa hii hapati views.
So akaanza kufanya something unique.
Akikula nikisosi hii chura views ni mob.
Watu watani.
Ati akisosi chura.
So ilibidi
But sasa anapata views at the expense of health yake.
Views ni mob.
Sasa unaona hiyo ndio sababu bad influence yani.
Anapata like
So tunaona kwani ulimjua kwa nini? Ulimjua juu ya?
Mimi nilimjua na spider.
So unaona mbona hukumjua kitambo? Na alikuwa anafanya ma content zingine.
By the way,
I think that is the problem with Kenyans. I think hata unaimention. So Wakenya hapo nje, jueni mnafanya watu wengi wanakuwa na peer pressure ingine mbaya hapa ndani. Mtu anakula spider, jua mumpei views.
yeah, watu wanataka kufanya vitu unique because they want to be seen, they want to be heard, wanataka kuonekana, you get? Because Kenya, if you're doing the basic, the normal things, watu wako like, ah, si anafanya tu kitu ya kawaida
Hii ni kawaida.
I think hata even if you are doing the best things, watu pia wakusikii.
hivi. I think hii ndio reason hata tunapata, hii ndio reason tunapata hata watu kama kina, you know, these content creators, sijui they were Jesus family, sijui kina nani. People are just going above and beyond ku create vitu Hazi make sense just because wanataka juu akifanya the normal things, the normal content, watu wako like, "Ah, this is so basic."
Wakenya wakubali.
You know what's funny about it?
Basic.
Ni kuna kitu sensitive hapa kidogo.
Yeah.
Let me talk about Gengetone. When Gengetone came, It's a good sound.
Talk about it.
Sound, naona, sijaongelea words, naona.
Yeah, true.
But when ukianza kusikia maneno, unasikia they are too vulgar, unaona.
Very.
Na haita last for long. Itakupea views on YouTube. YouTube wase wanapenda hizo vitu, bro. Kusikiza hizo sijui nini nini. Lakini haiwezi convert to pesa, unaona. So nikirelate na wanaitwaje huyu kijana anakula spider huyu? Whoever.
Aya, hata nimesahau jina.
That's bad influence. Utakula hiyo kitu, utakula hiyo kitu upate views, lakini it won't turn into, haiwezi kupea maisha poa.
Yeah, true.
True, true, true.
Like it's at the expense of your health, you get?
Yeah. Yeah.
So I think kuna hiyo tu pressure yenye inafanya most people wanafanya vitu online mpaka unaangalia huko zile. I think I remember kama story ya Papa Dennis. I don't know what exactly transpired, but nilisikia, you know, the guy alifika kwa point hadi ya kucommit suicide. I think it's because of, you know, you want to please people, you want vitu watu waone online, you get? So unapata inakufikisha kwa point yenye you're just not yourself, you get? I think peer pressure in the negative way si poa sana for, especially right now that kuna social media, watu wanataka kufanya fanya vitu because of views, kutengeneza pesa online, you know, and it's so, ni kitu ingine sensitive that most people are not seeing, you get?
Yeah, manze. Yeah.
So I think the negative peer pressure hiyo ni the major thing compared to the positive peer pressure. The positive one,
Mi sijui positive ni gani, hebu mnipe positive peer pressure because let us talk, yeah, if Kenyans are getting to the idea of I must do something that is, hata kama itaniumiza, hata kama itaniua, for views.
I Emmanuel.
For views, imagine the pressure even before afanyiwe kitu, because for views, yani views, views haita turn into dough, by the way, itakuwa tu ni hizi two views as usual.
Yeah, for numbers too.
If somebody can go for the views, especially our teenagers, mi sijasikia mubaba kabla sasa tuongelewa baba jio pia ni peer pressure ingine. Sijasikia mubaba ameenda kajinyonga in the name of anataka views. Do you think we're also looking for shortcuts sana? Because you see the moment unatafuta shortcuts, the peer pressure pia inakupata sana.
That's the thing. People are looking for shortcuts. People are looking for shortcuts. Most of the youths, naweza sema hivyo. Not necessarily shortcuts. Mtu anafikiria tu nikichukua phone niweke hapo ni record content ya ufala, you know, nitatrend na niko sawa, you know, and I'll be a influencer, nitaanza kutengeneza do online, you know.
The next day imeshachapa.
It doesn't go like that. Hata huyo influencer mwenye unaona sahii anatengeneza pesa online, they've come a long way. Hakuna mtu huamka tu na
Ana snap hivyo mbio mbio.
inafanyika.
Okay, I'm asking that question because Charles Kevin anauliza hapo, why is peer pressure on, especially a strong force in the life of a teenager?
Hakuna.
Why is peer pressure especially a strong force in the life of a teenager? Like, why is it the strongest force? Hakuna kitu ingine by them maboy hufanya ama madem. Madem sahi most of the time, let me tell you, an average below 30 lady, ama acha niseme below 35, below 35, any lady below 35 years old, kitu anafikiria ni nataka kupata a guy mwenye asha make it in life, ni mubaba. Not because that is the thing alikuwa anataka before turn 18. Before turn 18 alikuwa na very different analogy of what life is. Lakini ameturn 18, especially ukimalizanga, unamalizanga university hivi alafu hakuna job, the next thing you're thinking of is natafuta mubaba. Well, why do you think the pressure is too much? And then unasikia sahii pia maboy pia wamefika that particular age, wako like 24 and the pressure is too much, ile wako tu like we must make it, and then after that unasikia ampatafuta mumama. Everybody anatry kulive. Unajua sahii we are at a point mpaka unafaa uulize anti zako kama kuna boy mdogo mwenye anampita anza kuwa rafiki yako. You never know. Vitu tu ziko all over.
Yeah, true.
Why do you think na hiyo pressure ikufikia? You work with big people and then you must meet these people every single day, every single time. Mama shai kufikia baida kwambia nataka tu tufanye hivi?
Wengi wanakuanga wengi sana.
What do you do by the saidia msee mwenye anasikiza anasema, manze.
Unajua kwanza wache before umeenda mbele sana, unaongelea madem pale ama ma youths, nasema hivyo.
Tuambie.
Ukipata mdem anakuanga na pressure ya tuseme you have a good life on social media. Umeweka venye uko sijui wapi, vacation wapi.
Dubai nini nini.
Na kuna msee mwenye ni msee mzuri tu, hata ajuangi hizi mubaba na nini. Lakini juu sasa anakuona, anasema, mi lazima nikae kama huyu, wacha nitafute, unaona.
Anataka hiyo life.
So that's negative. And me, social media is work, man. Me hata Instagram is fake for me. I don't like it. Ile tu I have to be.
Na most of the people, mi naambianga watu, social media ni different. Like unaweza ona vitu nimepost social media or vitu yeye amepost social media, but then when you meet that person In person or ukikaa naye or when you get to know them, imagine they are two different people na hiyo social media.
Yeah, different.
So Mi huona social media ni a little bit misleading because ukiona zile vitu mtu anaposting social media na umjue in person, two different people.
Now why do you think, eh? Social media, especially sichomei, lakini TikTok, nini, I mean, Instagram.
Instagram, yeah.
Man, that's fake, man, 'cause siku gani utaiamka uambie tu watu, what's your name? Hivi nimesahau. What's your name?
Afiji.
Uambie wasee ati, "Manzee, mi leo nimelala njaa, manzee, sina rent." Unajua uwezi.
Hakuna, yeah. Watu wanapostingi tu achievements.
Social media is all, wanapostingi tu vitu positive, ati sijui niko wapi, niko wapi, unaona?
I made it yesterday, nini nini, jana nilipost hivi ikatokea.
Manzee. Ikatokea tumekill show. Mbona tusipost tu real? Unajua, I think ni social media ni mimi kuconnect na wewe.
Real, yeah.
Ni post pale niseme, "Manzee, mi leo na niko chini, niko under depression, manzee, nisaidieni." Wasee wafanyangi hizo.
Yeah, true, kabisa.
Few ndio hufanya hivyo.
Kabisa, yeah.
Yeah, very true. And if you do that, unaongelewa, like inakuwa ni kama you're not supposed to do that, you're not supposed to tell us unaumia.
So social media is fake. If you try that.
I don't know why.
Hivyo ndio unapata hate ingine hatari mpaka unapata msee amededi for no reason. No. So bad influence, negative, manze.
Wadau, mmekuwa watu wazuri sana. Nataka mkuwe real kidogo.
Kuna swali, ngoja, kuna swali ulimuuliza ya mama.
Oh, ya mama, ushaipata na mama? Ako interested
Mbona amehepa hiyo swali?
Na mbona uko hapo sana hivi?
kujua kama ako hapo kwa mama. Nataka kujua kama wewe ni ule wa mama ama.
Peer pressure is real.
Umeniua. Wanakuanga lakini una control tu yani.
Wewe control wa mama.
Unacheza chini tu yani.
Safi sana. Maboy mwenza control wa mama. Kama Vince ana control wa mama. Ni theory tamu. Anyway, let me bring you back. I think si wote tumepitia peer pressure, negatively or positive. Mimi sasa kujua umepitia aje, but you know sometimes the stories we share huwa zina build wasee hapo nje. Mi niko sure ukishare story ile tu just a bit, I want to give each and every one of us a moment of the same. I mean, nitashare mwisho zangu, hakuna ngata zangu si za maana, lakini nitashare mwisho because you see the moment peer pressure, the only way we get out of peer pressure is yenye mtu anatuambia there was a procedure, which most of the time sisi huruka. People jump from "I did not have a procedure, mimi niliruka tu," alafu mwisho wanasemanga, "Manzeni God wa buda wapi? Yesu tunajua ni God, lakini amekufanyia nini from where to where?" Kila siku unapatanga wale mabeste, unamuuliza, "Ulimake it aje?"
Ni God.
"Manzee ni God, manzee ni God." Mnena base wasi wako anakwambia manzee, mpaka unaanza kujiuliza, kwani hey God unioni ama juu things are hard on my side, lakini kila mtu anakwambia manzee, hakuna mtu ambia msee this is the procedure, this is the things I did, hata kama zilikuwa zina make at that particular time, naenda kuzifanya, because mi nimeona wasanii wengi wa Kenya, most of them, by the way, hakuna ule mtu ameamka tu akahit, hakuna, it's very hard.
Yeah. Yeah, it's hey.
Most of them nimeonanga wakipost vitu zenye watu ukisikia useme, "Kai, huyu pia alikuwa anaimba vitu kama hizi." And then over time they found themselves and what they actually meant to do. Maybe just share your story in a few. Wacha tuanze, nianze na Vince, alafu ndo tu ile tu unajua tu hapo na ilikuwa pressure ingine mbaya ilikuwa imeniweka. Pengine uliona mtu akifanya kitu somewhere and ukafeel like I must do that thing, to a point mpaka ikaanza kukukula wewe mwenyewe.
Pressure yangu yenye nimekuwa nayo haijakuwa ikinikula. Unaona, tuseme, let me go back to mahali nilianza mziki. Nilikuwa nataka kukua kama watu wengine. Unaona, of course kuna icons, unaona. Nilikuwa nacheki hata kina Vicky, mimi najua wameanza mziki mbele yangu. Unaona, nilikuwa nacheki kina Vicky, unaona kina Motif, Magix, na maproducer wa nje pia yani. You want to be like them, but you want to be like them faster. Unaona?
True.
Oh, yeah.
You want to be
Yeah, faster
Unataka vitu zihappen mbio.
like them faster. That's a nice one.
Unataka kuwa kama hao haraka na uwezi, una kitu bado una connection, yani una tu vitu mob. Inakufanya you do a lot kwa expense ya maisha yako. Unaona unaingia Instagram ama mahali unaona mtu kama Timbaland ama whoever producer fulani ameenda anapiga beat kali. Man.
So
Kidogo kidogo ndaka
Na mimi pia nasema, juu I want to be like you.
Let me do that.
Na hizi beats ni kali, si ndio?
Alikamna kinini.
Huko ni
Kindukuliwa.
Itabidi.
Naona unataka wewe pia uweke.
Unajua hiyo si yako.
Ndio pia upige beat kali, unaona. So, man, it's crazy. It's just crazy, man. But me, journey yangu imekuwa a little smoother. Haijakuwa ati iko na mambo mob sana. Na mimi nimekam apart from shida za
Aha, nice.
Hujapitia vituko kwa industry.
Apart from shida za
apart from hizi Za kidosi.
Shida za kidosi.
No. Just playing. Nasema apart from hizi za kawaida za everybody, mi sitakangi kusema hizo vitu hapa kila msee kwa interview utasikia mi, unajua nimetembea kutoka hapa mpaka archives kwenda kutafuta. Usikiangi hizo vitu?
Na hizo nimesikia.
Kila msanii ukimleta hapa hivi anasema, manze, mi nimetembea.
Nilikosa fare, sijui nifanye nini.
Nimekosa fare.
Nakwambia nimelala kwa studio, sijui hata kama niko hapo kwa nje ya mlango nimefukuzwa, nini nini.
Kila msee.
Sikuwa na doa ya kulipa producer.
Wasi wako wananisikiza, wasanii walikuwa wamenifukuza home, nilikuwa nje.
Mi sitasema hizo, hizo ni kawaida kila msee. So mi journey yangu imekuwa smooth na ni God. Uko unasema hivyo ni God.
Ni God.
Manze ni God, lakini at least umetupia process.
Ni God.
Unajua kuna the issue yenye mi umia nikisikia ati manze ni God. Mtu anamka asubuhi anakwambia ni God. Na ako na Benz, amenunua Benz jana, alafu unamshangaa ni God. Buda, si niambie umfanya nini? Siku hizi wamekuja nyingine, siku hizi wamechange hata
They want to share like nini secrets za how they are making money, venye kunaenda, you get? So I think the negative peer pressure inakuanga more. Watu wanakuanga ready kuinfluence kutumia mihadarati, wako ready kuinfluence kufanya nini, but they're not ready to influence you on how they're making money.
True, true kabisa.
They're not ready to influence you on how you can build yourself. Inakuanga tu hivyo. I think tu
But msee akikwambia ni God, usi mistake. Msee anaweza kwambia ni God. Kuna msee akikwambia ni God,
Yenyewe
Ni God.
na ni God
ni God.
Na ni God hao wako.
Na kuna msee anakwambia ni God, unashangaa, bro, ni God aje?
God wapi?
Kuna msee, umedu nini jo?
Amekuwa umefanya nini? Yeah, true, true. Ladies and gentlemen, this is Relate 360. Kindly follow us. Keep on commenting, keep on asking your questions. I can see Linda Kavugwi from wherever you're watching from anasema hi very much. Looking sharp guys. Anasema mko fiti venye mko mwenye muaddress mklapie sana. That's some good work, anasema hapo hivyo. Lakini tuambie nani amekufurahisha juu hata kudanganya ati you looking good. Hata sisi tujui. Anyway, ladies and gentlemen, that I think we are also following. Keep on commenting. Naona hapo mtu anaitwa Freddy. Freddy anasema looking nice. Manze topic iko lit. Topic iko lit kama kawaida inafaa ikuwe hivyo on the beat kabisa kabisa. Kuna mtu anasema hapo huu ni Flo. Flo anasema anatuambia kazi safi sana Vince, by the way unafanya kazi fiti na Khaligraph anasema anapenda kazi ya Khaligraph, so big up on the same. Wasi wengi hapo wanaangalia hivyo. So before nataka tu maybe niulize, kuna sijui kama hii pia ni pressure ama inaunga suggestion ya mabeshte. Because mtu anakuja tu watu wa majuu wanaita sijui inaitwa spoken peer pressure. Huku si unajua tunajuanga tu peer pressure ni peer pressure, hizo mambo zingine baadaye. So kuna they somehow our friends also influence what the things we do every single time. Unaanga kama sahi most ladies, let me start with ladies and then niende kwako because nataka afiju hatuna sisi. Kuna hii aka kapicha sahi ma ladies wanatoa sijui ni ka picnic something. Kila mtu anaipost umeenda kitu ka I don't know if you've heard it, but I've seen
Rainbow picnic.
Hiyo ni nini hiyo sijui?
it. Hata mimi sijui, but I've seen it.
Sijui.
Rainbow picnic.
It's trending na inaua. I sat with a lady, si hata I sat, ilikuwa kwa basi na there was two ladies who were talking. Wakaanza wakaona kwanza, unajua unaona kitu alafu the thing that immediately came out their mind was, hata sisi tunafaa tufanye rainbow, unapenda color gani?
Hey, wanaume huwezi fanya rainbow picnic.
And then no, sijasema wanaume, though the two ladies were already talking.
Oh, okay.
Wakaanza hapo hivyo, mi napenda color red na so you bring what you are, the color you love, ama you, I don't know.
Yeah, you just choose a color. Let's say nikisema nakuja na blue, I carry every snacks in blue. Ukichoose red hivyo.
And right now it is eating up a lot of ladies back wanakaa hivi tu kitu wanafikiria tu hatuja post picnic yetu manze, we have not done it. To a point even if you are their true friend na when ni dem na ndio that is not your thing ama you're not in touch with that, they end up putting you aside because hautaki kufanya vitu na sisi. What is the problem with you? We just want to we want to shine, we want to look like we are shining, we want to look good. Why do you think that kind of peer pressure gets to our young ladies very fast before it gets to men? Because kuna ya wanaume, kuna ya wanaume pia in a sense of unajua unamkanga, but I don't know ama niseme acha tu nataka tu tuseme.
Yeah, true. Wanaume pia wanakuanga na yao, like sijui oh, nimemwona ana drive gari fulani amepost, sijui nimemwona hii na hii. Even men have their thing, but I would say this, I think na hiyo story ya rainbow picnic, women wanakuanga na influence ya vitu mingi sana social media. I would say that, but it depends on how you choose to embrace it. You get? Because acha tu tuseme ukweli, hiyo rainbow picnic, you're not doing it for yourself. Mnaifanya ndo mwende mpige picha mpost social media. You get?
Ah, true, true. I get that.
So the end goal inakwanga tu kupostia watu. You get? You just want people to see. So I think hiyo ni influence, hiyo ni negative influence, you get?
Yeah.
Because end goal ni mnapostia watu, si ati hata mmejibamba. It's not even, you're not doing it even for yourself. Tangu lini niamke tu asubuhi niseme nataka kuvaa blue, nichukue snacks za blue, nikae kwa nyumba nikule?
Mi kitu inanishangaza na hiyo picnic, hiyo rainbow picnic.
Hapana. You're just doing it for social media purposes.
Oh, kinanishangaza ni hiyo radio rainbow something, rainbow what Picnic.
Picnic.
Hadi Waluya wanaenda na kukula nini, Waluya, mademu Waluya wanaenda kukula sijui snacks. Mpaka nashangaa kwani walichange siku hizi, what's wrong by the tunapata turudi kwa ile culture yetu. Waluya fanya that hiyo picnic si ya Waluya.
Social media is a monster.
Waluya nyinyi mko na peer pressure. Stop that peer pressure. Hamwezi kula snacks na mseme mmejienjoy. No. Kuleni vitu mezo, busuma, vitu kama hizo. That is just real for you. Hizi vitu zingine acheni Wasapere wang'ane na maisha pole pole. But anyway, maybe kuna mtu ana text hapo anasema vizuri, let me just read. Anasema ati peer pressure ya maboy huwa positive sana kuliko mademu. Mademu danganyana. Hii swali sijui na atajibu kama ni true, because anasema maboi wanza toka hapo watafute venye watafanya biz wainuani, ama kama ni kubuy ndai, kubuy nini nini nini.
To some extent, yeah.
But for mademu inaonga tu wameenda diani. I don't know kama mnajua ngoma Meja aliimba ngoma ingine ukasema sijui unaenda sijui wapi mna post nini nini, kumbe ni deni sijui umeweka wapi, all those kind of stuff. So what is your take when it comes to things like kuna wale wanataka tu kuona inaitwaje? Let me ask you this. Kuna this is your question, alafu na nitajibu ya kwanza yenye tumeuliza. Maybe tu tuongelee hizi vitu. Juu msee anasema hapa hivi kuna wasi wanataka tu kuonekana na dem mrembo umpendi. This is for you because you are a guy. Unajua hii kitu. Kuna tu wale maboi tu wanataka tu hata kama umpendi, we kuwa na dem mrembo, we kuwa Unataka mwenye ako na mavitu nyuma vizuri, ambeba mbele ako sawa, ako na KCC nini nini, for the sake of maboy wajueni kona mama ako fiti, wakitembea hivi una respect.
Anaacha demu yake, anaacha demu yake juu anataka kuwa na dem mrembo. For the sake of showing your friends.
Why is that kind of peer pressure extending to a lady?
Actually, that happens a lot.
And it's a lot, unasikia?
That happens a lot.
Ushai kuwa mama wa tu wa peer pressure ule tu wenye huku unapendwa lakini ulikuwa tu sawa?
Wa show off. Surely.
Why? Ama ushai kuwa nayo pia?
Ah, mi sijai kuwa nayo yani.
Ah, usidanganye, hujai kuwa nayo.
Amecheka hiyo swali na mimi amecheka hiyo
Wapi? Unaona wapi?
Hatujaona, lakini usidanganye hujai kuwa nayo.
swali sana.
Ule mama mwenye tu ni wa maboi, si mamati ni wako, ni ili maboi wa kuheshimu ajue.
Unajua na
Waanze kufikiria ulikati udem aje. Why is that peer pressure that is
Hii so nimezunguka sana lakini mnarudi tu hapo hapo. Nimejaribu nawapeleka kwa biashara mko tu hapo yani.
Narudi tu hapo, mimi narudi tu hapo, sasa iache.
So what happens personally, acha niongee as Vince, eh?
Ongea. Aha, siambie.
Mi sijai kuwa kwa hizo ngori. Yani sijai kuwa ati sasa ati nataka kuimpress the society, bro. Mi niko hapa kutafuta do.
Yeah.
So kama kuna kitu yote naweza niweka ati ndio kina nani wanione niko na dem mrembo sijui ni bro, itani waste your time.
Dem fiti. Yeah.
Itani waste yani. So mine is gonna be really short. Sijai jipata kwa ati sasa nataka kuimpress. Na hiyo kuimpress inaweza kuweka kwa ngori ingine hujaijionea. Niseme sasa wewe ni best yangu bro. Wewe ni best yangu kabisa, unaona?
True, true.
Unaishi kwa ile nyumba hatari. Unaona? Mi ni best yako kabisa. Nakujanga hapo kuchill nini nini, lakini mimi sina keja. Unaona? Inaweza niingiza kwa mambo mingi, njia illegal za kutafuta do ndio nikuwe kama wewe.
Ni make it up, eh.
Unaona? So impression, I killed that, yani sitaki hiyo kitu. Ever.
Negative peer pressure.
We.
Say no to negative peer pressure.
Umesema wewe hujaipatikana hapo.
Ah, no, no, no.
Ule mwenye umeamka tu asubuhi uko like leo nataka tu kutafuta ule dem super, nitembe tu hata kama ni dakika 10.
Unajua kila mtu anakuanga.
Unajua kuna maboi ulipa tu dem mrembo ili watembe tu na yeye mbele ya maboi, ama waende naye ili maboi waheshimu. Hawapendani, there's nothing like love, they're not friends, but for the sake of the name. Me, I think even ladies are now doing that. Kuna tu ule boy wana siku hizi wanaitwa bestie. Ule tu boy ni mfiti. Boy mfiti, hata mabeshi zake wanataka date hiyo boy, lakini hataki huyo boy. Lakini because mabeshi zake wanapenda hiyo boy venye anakaa, how he does his things, anaiko hapo kando, it becomes we ni wa show. Na wewe pia ushuke position yako vizuri, we ni wa show. Ushaikuwa na position kama hiyo by the time ushaitumia mtu kama show?
Never ever.
Ai, nyinyi mmeokoka
Maboi watumi no,
Hebu sema
aje?
acha nikwambie
ukweli.
No, nyinyi mmeokoka aje?
maboi acha nikucorrect, acha nikucorrect.
Mnanidanganya.
Maboi wana like them, mademu wanatumianga mwanaume ako na do, like ule mwenye anakuja kutufanyia hivi na mabeshte zake.
Aha, huyo ndo wa show.
Mwenye anakuja kutulipia hii na hii, mwenye anakuja si ati wa show ati anakaa poa, acha ni hapana, wa do.
Ni wa do. Wa do tu.
Most ladies do that and sometimes inakwanga tu ile pressure ya suite yule mse wako mwenye huu tufanye hivi na hivi, akuje alipe hivi ama akuja, you get. So there is that pressure, like you succumb to ile pressure ya unaeka mse fulani, maybe hata hutaki kuwa na huyu mse, or maybe you don't even want that person as your friend, but uko na huyu mse juu mabeshte zako wanakupressure ukuwe na huyu mtu juu anawalipianga vitu ama anawabaianga vitu, you get.
But that's old fashioned, man.
Yeah.
I think hiyo ni kitu ya kitambo. Sasa hiyo wasee wachanuke bana. Hiyo ni kitu ya kitambo. Of course kitambo ulikuwa unataka kufanya hiyo, unataka kitambo, let's say back in high school. Ulikuwa unaenda kudate dem mwenye ni hot cake, mwenye Mwenye u stand out.
Mwenyewe ndo kusema kwa shule yao
Yeah, mwenye unataka kuonyesha watu.
Wewe ndio sahii manze
ndo.
Like atunaonyesha sahii dem juu ni embrace situation yake venye iko, you get?
kuwa mjanja. Yeah.
If you're not embracing your situation venye iko.
Unajua nyinyi wasee by the way, nyinyi watu wa fiti, napenda life yenyu. Nimeanza kuadmire life yenyu, life yenyu ni poa. Juu lakini acha nilete kwa hii nione kama hii peer pressure iwapata mahali. Peer pressure kama hii sasa. Hii hata mimi hii nipata hii. On Sunday ni ufanyika. Wewe unajua tu upendi ngoma za gospel, upendi, lakini Sunday ikifikanga tu hivi.
Sunday inakuanga siku ya motivational.
Kwa ploti kuna kuanga na kale ka slide uko tu. Bwana Yesu, mbako like who boys wa Bwana yetu. What is wrong? Mbona ako ka peer pressure kashakupata, like umeamka tu asubuhi uko like leo ni Sunday na majirani wako najenga kwanza WhatsApp inaonga Saturday jioni.
Even WhatsApp status. WhatsApp unaamkanga hivi,
Ai.
kila mtu anaanza kupost Bible quotes, kila mtu anaanza kupost hadi ule msee ametoka sherehe.
Kila mtu ako juu.
So unashangaa.
Ishai kupata by the way.
Hii kitu ni funny sana 'cause unaona at the end of the day, sasa, I don't know why I'm different, but at the end of the day Si sijaipatikana.
Tena hujaipatikana kwa hiyo. Usiniambie hujaipatikana kwa hiyo.
No, at the end of the day, God is for all of us.
True.
God is for all of us, true.
So whether mi ni ule mse wa kukatanga sana, unaona, at the end of the day hata niende kukata juu nilipewa grace ya God, unaona?
Yeah.
So we you are judgmental too much 'cause unaona mse mwenye ni mse wa mababa, unaona?
Hapana, watu wengine watudanganya. Mi kuna plot nishaingia on Friday.
Judgmental.
Hiyo plot on Friday ngoma walikuwa yani it's their normal.
Yeah.
Hata ukiangalia wenye wanaishi hapo, they don't talk about vitu za nini sana. Kwanza kuongeza kama unataka church tunaambia mambo ya church achana nao, hata si vitu mzuri hizo. Mapasta siku hizi wanakula pesa ya watu huku na huku. Amka hiyo plot on Sunday. Ho. First floor, second floor.
I think kitu anatry kusema ni Sunday ndo watu mtu ana decide hiyo ndo siku, hiyo ndo siku najua Mungu, sijui hiyo ndo siku.
Mbona pia pressure imegeta? Hata nikupeleke vizuri. I'm trying to mnataka niwafikishe kwa church. Mbona pia pressure imeingia hadi kwa church? Juu unapatanga mapasi siku hizi, pasi wote wanaenda kuongea sheng. Wote wanataka tu nikiongea. I don't know kama ni they're going with the trend ama ni wote tu. Pasi wote wanataka kuwa motivational speakers. Unaamkanga hivi?
But hiyo si pressure.
Si pressure.
Hiyo si pressure. Ni kama sahi you are business woman, eh?
Uko sure?
Unauza manjumu, eh, unaona, alafu sasa sneakers zimekaa, alafu sasa mimi siuzi ma sneakers sasa. You have to sell sneakers ndio make.
Ndo McDo.
So wakiona kama Sheng ndio lugha sahi na sell, unataka kupass message to a bigger audience.
Oh, nice.
Si ufanye Sheng. So it's not, hiyo si pressure, bro.
Na wale wenye wanakaa huko backbench.
Ni pressure, imagine, hata nikwambie ni pressure.
Nataka mniambie.
You know why? If kama hiyo trend hainge change, they would have stayed in who they are as pasi, ama kama we ni businesswoman ama nini. You get?
Wanaribingi Sheng vibaya sana, hata wajui kuongea.
So mtu ana adjust, mtu ana change because of kuna kitu imechange kwa society.
You are trying to say they watch inafaa stop. Iseme ni saa moja na ni saa moja for life. Haiwezi. Time lazima imove.
Yeah, true. Yeah.
Unaona? So time ikimove lazima uchange na time.
I love that. Very nice.
Like unajua ukisema wase ukisema tisa tuwachange mambo na pressure to peer pressure to see evolve.
Sasa acha niseme, by the way, sasa unaona kitu kama hiyo, wewe ndio ulikuwa unauliza what is positive peer pressure and negative peer pressure. I think situation kama hiyo you can look at it in terms of it's like a positive peer pressure.
Aha, It's growth.
Yeah, it's growth. You know, it's making you change yourself in a positive way, in a good way, you get. And then the negative peer pressure ni ile kitu inakudrain, ni ile kitu
Ah, nice.
Yeah.
inakushusha chini, you get. Inakuchange as a person in the negative way. But I think hiyo sasa tunaweza iona kama positive peer pressure because inakubuild, una grow, you get.
Haya. Mi sitamaliza, lazima tupatane na nyinyi mahali. Kuna hawa watu meeting ni 2. Meeting ni 2. Hawajafika lakini wanaanza kupigia. Halo, kuna mtu amefika meeting. Wewe pia hujafika lakini kuna mtu angeshafika lakini anakuuliza ati meeting ni 2 na anafaa kuwa amefika hapo tu, na anakuuliza bado meeting ni 2, alafu ukifika anakwambia umefika, okay, na come.
If you want to talk to me directly.
Is that not peer pressure? I'm not talking to you directly, nataka tu tujue. Juu Wakenya wanafanya hii kitu sana. Mna agree na wasee tukutane, kuna team building, kuna tuende, kuna day tunaenda team building 11. Tumeagree 11 tunakutana hapo archives vizuri. Kila msee watu wakagree pale usiku saa 11 11 manze 11 11 11, kila mtu 11. Ilifika 11 hiyo siku ndio watu wanaanza kupigiana simu. Hello, ulisema tunafika 11? Niko like, we mnafikiria nini? Sisi tulisema time ni 11. Do you think you see peer pressure? Because I think what tonight mimi na treat kama peer pressure. We just want to be late ndo tuonekane. What is the problem with making time?
That is not peer pressure.
It is.
They're just people who are African timers. Kuna watu
There's nothing like an African time. Kwani time yetu inaanza na 32?
tu
No.
Yo, that's pride, yani hiyo ni kiburi.
ndio nakwambia, like sio peer pressure. Kuna watu tu wanachelewanga tu places na hawako conscious na time, acha niseme hivyo. There are people who are just not conscious with time.
So uanza wakina watu wako conscious na time.
No.
Mnagree session vizuri na za 3. Alafu anakuambia ulisema 3 na ni 3? Ulisema 3.
That's Africa, man. But hiyo kwangu I think that's kiburi. Tukiagree ni 12, kuja 12 na kuja 12.
Make it 12.
Na kuna mwenye atakuja 12:30 na baada kuje kama anachachisha, unajua kama ni dem bado atatembea hivi ndio.
Ndio ushangae shida ni gani? Kwanza madem ndio kitu.
Mbona mnasema tu ni mademu?
No, Madem unaweza agree, una agree na dem wako vizuri, unafaa upeleke out, ndio?
Hebu mwache hizo.
Umejitayarisha mapema, uko fiti na alikuwa mnajua time nyi wote. Alafu inafikia time mlikuwa mnafaa meet, ndo anakuuliza, "Are we still meeting?" Hapo sijakwambia nimecancel. Peer pressure inakufikisha to a point of unaanza kufanya vitu vingine juu watu wanafanya. Juu kuna mtu ashafanya hivyo, I think aliandika Facebook. Ala na Kioi anasema hapa hivi, show moto sana, mademu pende hiyo tabia sana. Mademu tabia wanafanya tu vitu juu watu wanafanya.
Ah, mnatuonea sasa.
It's true, it's true. It's something that we need to talk about every single single day because tusipoziongelea we live up tunasemanga tu, ah, mademu kuwork nao ni hivyo tu.
Ai.
Kuwork nao lazima tu kuwe late come. And then mwanaume anachange anakuwa late comer, na mwanaume kuwa late comer, hu dem alikuwa late comer, analianga sana kuliko venye huyo dem huyo bwana anafaa alie. Hiyo shida hutokea wapi na nyinyi, by the way? Just because you're here now. And wewe pia ni late comer as the king.
Guilt.
Guilty as charged.
This is the thing. I think calculation ya time kwa madem inakuanga, tunakuanga tumeka miscalculate time.
Is it peer pressure ama ni miscalculation tu?
Unajiambia, I think it's just miscalculation.
Si peer pressure?
Unajiambia tu within the next 1 hour nitakuwa ready, nitakuwa nisha shower, nimepaka makeup, nini nini, I'll be done. And then una realize, ah, hii si nguo nilikuwa nataka kuvaa, ama unavaa nguo una notice, ah, I think kuna kuanga tu na miscalculation ya time. Then una notice before you know it umechelewa, you know it's 1 hour late, 2 hours late, oh nini yo. It's just miscalculation, but si ati ni kitu mtu ufanye intentionally, because at the end of the day, si kuna vitu zingine zenye unataka kufanya. You wouldn't waste your time.
Ladies and gentlemen, this is Relate 360 na kama kawaida tunaongelea tu vitu peer pressure. But if you don't know what's your take about peer pressure, imeshai kufikisha wapi, haishai kutoa wapi, na imeshai kufanya umekwama wapi because tu peer pressure. Mtu alisema vizuri, ukienda maboi nje usitembee bila do. Hiyo ni peer pressure. Juu watakuacha hapo hivyo umekwama, baki umekwama. Uenda wafuate fuate tu. Hao ni maboi, si mademu wanasema, "Oh, you cannot leave her. Oh, nini nini." Maboi watakuacha. Hakuna ati wewe umetembea tu ati juu sawa wewe ni ule mtu wa wewe ndo hype man watembea roho bila do. Utaachwa na huyo hype wako, hype gate man hapo hivyo kando. So I don't know what's your take about that, but as we come to the end, maybe unajua kuna zile hatuwezi sahau tu tuseme, I think we have shared the same stories about how peer pressure is positive, how it can be negative. Na negative, as you had said, ina drain mtu sana na kufanya unabaki huko down kabisa.
Yeah, true.
Lakini as we just get to the end, wacha niseme hivi. Nataka nikuulize hii. We, as a producer, because narudi hapo kwa production. Amapiano. You know where I'm going already, no? Oh, it's a South African sound. And sahi kila mtu, kuna mtu alitoa ngoma ya mapiano. It didn't make any sense like amapiano. Aliforce tu hiyo beat. Aliforce tu by force, by force. Akika tu hiyo kama piano, acha niseme ni nani.
Mkenya
Nizosema anachoma. Lakini I know Kenyans wana relating haraka, wanajua ni nani.
I thought amesema ati acha niseme ni nani.
Ah, acha niseme ni nani.
nilikuwa nangoja kusikia.
Because ameamka asubuhi, ameanza kucheza mapiano. Amapiano zake ukiangalia vizuri, the beats and the sound and everything and the writing si ya mapiano in ana force. To you, what is your take? Ama what will you tell artists who just want to go with every single sound, whether it makes sense for them ama it's not, as long as it's trending?
That is trending.
Ama we for you that hiyo si peer pressure, hiyo tu acha kila mtu apige busy.
I'm gonna be different on this one too. Yani.
Tuambie, tuambie, tuambie.
Always I'm gonna different. Mimi I'm going to urge hao si wana try kufanya mapiano wafanye sana. Unaona? Ni unajua mi nimechukua life ama mziki as business.
Yeah, true.
The same example that I said before. You are doing, we ni mwanabiashara. And right now iPhones ndio ziko kwa market. Unaona?
So you'll go with iPhones.
Go with iPhones so that you make high sales.
Yeah.
Unaona? When amapiano comes, na hiyo ndio watu wana consume sana.
Sahi, yeah.
Do amapiano, try. Na pia mimi naweza ambia wasee pale nje, always try vitu different.
Different sounds.
Yani. Siku moja utaamka hivi wewe ni presenter, siku moja utaamka hivi uingie studio, urecord kitu fulani na itakuwa hiyo ndio imechange maisha yako kuliko hii.
Yeah.
So always try different things.
Yeah.
Different things, yeah.
But does that not portray an artist as
What is our sound like, our Kenyan sound?
a bit confused, as someone who just follows the crowd? Because every time kuna kuwa na change of music or something that is trending, ako kwa hiyo line. Kukikuwa na gengeton na trend, ako kwa hiyo line. Kukikuwa na nini, ako kwa hiyo. Hai bring an artist as someone who is not independent minded or someone who is ana follow the crowd a lot na hajui, hana msimamo.
Naweza sema hivi, anaweza sema hivi, wacha nitumie example nyingine kama utaelewa ni sawa.
Huwezi angalia in that manner.
Right?
Waluhya wanapenda ugali.
But mkipata Mluhya akikula pizza mahali,
Hatulalamiki.
Wacha akule hiyo pizza na asisahau yeye ni Mluhya. Sijui kama umeniget.
Eh, nimeget.
Nice one.
So kama kuna msanii mwenye, tuseme for example kama Khali. Khali is known for hip hop.
Yeah, true.
But he has amapiano songs I know you don't know. Do you know that?
No, I don't know.
Ziko online, amefanya na Bruce Melody. So kutry another thing is not bad, but don't forget that usisahau ni nani.
Usahau origin yako.
Oh, true.
Mimi naweza cheza hizo ngoma zote na nisisahau mi nachezanga ngoma fulani.
Oh. Now there is that. Sasa hiyo ni poa. But sasa unajua kuna wale watu wanakuanga na, I think pressure imewaffect sana to an extent they forget who they are. Mtu ana msimamo, you get? Like wave fulani ikikuja they are in, ingine ikikuja they are in, they are in. Like wana follow to crowd to an extent
Even if it's not making sense. We don't know huyu msanii wetu ako wapi.
tunasahau hata origin yake ilikuwa gani, you get? I think now that's not good.
Sasa sisi kama Maloyan fans tuko like, manze, huyu ametusahau kabisa, manze tukufuata watu. Ako huku, ako huku,
Ah, zi.
Yeah.
hata si hatumuoni.
Mnasahau hata style yake ilikuwa gani, you get?
So hata Diamond hucheza mapiano saa zingine, but saa ingine anakasirikanga naimba zile vitu za mapenzi, zile za kulialia.
Hati anakasirikanga na vitu za mapenzi.
Anarudi tu kwa wave yake.
Zile za kulialia.
That is very funny.
By the way, ye uswitch but anarudi tu but yeah.
Unarudi, so usisahau sana. Ukisahau hiyo ndio sasa wrong, but if you remember mahali umetoka, you're okay.
Ah, safi sana. Acha nisome tu the last, I think nasoma tu the last comments hapa hivi. Msee anasema stories za music, I think mtu anafaa tuende na kila kitu. Wewe fanya tu kila kitu, ameagree na wewe hapo hivyo. Dennis anasema kutoka Mombasa, anasema mi niko ndani ya show, show ni moto, hivyo ndo anasema. So I think watu wanajaribu tu kubig up, wanasema it's a good topic because lazima we talk about peer pressure, how it gets into our heads, saa zingine mpaka tunajisahau kabisa, because I'm sure there are a lot of us today who are doing things mpaka tunajisahau sisi wenyewe. Uko like, are you living your life ama unaishi life ya watu? Kwanza unaamkanga day moja umepost uko Diani na uko Diani uko Nairobi, the next day umepost uko Saudi Arabia na uko Saudi Arabia uko Kibich umetulia tu. The next day unapost uko to a point of to a point, unajua saa hiyo si shida by the way kupost.
Unaanza kupostia watu matibiti na umechill kwa nyumba hata una lunch.
Shida si kupost, shida ni ile day utahitaji help, nobody will be there to help you.
Yeah, because we'll see your life is perfect.
Because everybody already knows your life is perfect. Manze unaniomba nini unataka Saudi Arabia daily?
Yeah, true.
So as you post, manze, mimi nawaambia tu post, mi huona. So mkikuja hapo ati yo nisaidie manze, umekwama wapi? That is just one. Another thing it does me yenye nimeona ladies, especially those wenye watu wa Instagram, unapatanga mpost a very lavish life to a point that akikutoka home anajiita introvert because akitoka watu tuna reality. So to a point ako like,
Nitachoma vibaya sana.
Utakutana naye kwa kibandaski.
Hataki maneno sasa, amechoka. And then kuna wale some of our friends who don't stay in their places because akona ule beshte yake mmoja mwenye akona nyumba Lavington.
Ana background.
So, sasa anatakanga tu akuwe Lavi, anaanza mkata 6 ndo mtu asimuone, narudi 10 ndo mtu asimuone, because yeye anataka watu assume anaishi Lavi.
Yeah, by the way.
At the end of it all, tukikuja kuona life yake ama what he has done, hakuna kabisa. But acha nisichome, mimi sitaki nichome. Najua maybe wengine hiyo ni maisha yenu Nairobi, lakini it is
No, but in the essence ya kuongelea kitu kaa hii ni I think kueducate people in the long run. Juu life kaa hiyo in the long run, kama pressure ni kitu inakufanya inakudrain, inakufanya una struggle sana kumaintain hiyo image yenye umeweka huko nje.
True.
I think that is not good pressure. I think pressure inafaa kuwa kitu yenye inakupush kujibuild, you get?
True, true.
Una venye unaweza enda uishi kwa neighborhood, unaona, hey, ukitoka nje ya parking unaona kuna Porsche Cayenne hapo, kuna nini. You're like, I need to work hard and be able to achieve all these things. So una feel uko pressured kujijenga, you get? I think hiyo ndio inafaa kuwa the only, but kama una feel hiyo pressure ni ile inaku drain, unafaa kwenda Lavi ndo
No maintain. So ladies and gentlemen, I don't know what you're trying to maintain. Kama una maintain kitu yako, keep maintaining. Kama una maintain kitu ya mtu ya mwenyewe, tafadhali mwachie mwenyewe maintain. Wewe rudi kwako, tang'ang'ana na maisha, acha ikuwe venye itakuwa. Wakicheka kesho watashangaa. Karibu niseme watasangaa. Anyway, that's me. My name is Emmanuel Smile kama kawaida, lakini kabla tumalize, nataka just to give us your parting shot. Vince, unasemaje, like what would you want to communicate? Unataka communicate na msanii ni upcoming ama uta communicate mtu upele hivyo pressure inampeleka vibaya? Communicate na msee tu and then tuambie pia social media platform zako, tutakupata wapi, and then vitu kama hivyo.
All right. Yeah. Yes, sir. So mi niko tu na kitu moja ya kusema to all the up and coming artists wenye wako out there, you're really trying your best. Keep trying. Unaona, usiwahi stop na usiwahi stop. Unaona, kila msee mwenye ame make it, all those people you're looking up to, they have dark stories behind. Unaona, ukiona msee ame make it, ako na magari na nini na nini, jua story yake ni hard. Hakunanga shortcuts. Napatanga huwa mnani text hapa mkiniambia, wewe, ebu, Msee bado hana hata ngoma, hana catalog.
Na anataka umrecord.
Yani literally, anataka umpe, sijui umlink up na Kali.
No, wafanye na Kali
Yani haieleweki.
I know.
ngoma.
Where is your catalog? Yeah, umefanya nini before? Story gani ukikuja hapa?
You just want to wake up and
Yeah, hakuna shortcut, no, you have to do it, unaona? Alafu about the pressure thing yenye tumeongelea, make sure pia pressure yako ni positive. Saa ingine pia tunahitaji hiyo pressure, unaona, kwa maisha.
Ndo tujijenge.
Kuna kitu kuna sema hapo hivyo, sometimes enda tu kwa best yako huko la basi, kaa hapo, amka, toka kwa parking, unaona kuna gari hatari.
Uone magari ikubidi kwa akili kusumbue.
Inakupil, unaanza kujiambia ni wasee wana work hard mpaka wana drive hizi magari.
Uone.
Unajiambia I need to do better.
So we need that pressure to keep us going.
Kabisa.
And all in all, ni God.
Ni God.
All in all ni God manze. Tumerudi hapo. Nice one kabisa. Afiji, tuambie. Bonga na msee, bonga na msee.
I think what I would say generally in terms of peer pressure, the same thing tu nimesema. If you feel pressure inakudrain, if you feel you have a social circle yenye wanaku-influence kufanya kitu yenye hata we mwenyewe unajua hii kitu inani drain, you get? Nang'ang'ana sijui kutafuta pesa ndo niende na mabeshte zangu sijui wapi ndo tupost picha social media. You just need to reevaluate your friendships.
True, true.
First thing, you need to sit down na ujiulize hii kitu inanisaidia aje, hii pressure mabeshte zangu wananipatia inanisaidia aje, hii pressure social media inanipatia, you get? So the most important thing unafaa kuangalia, if the pressure is draining you as a person, changing you as a person in the negative way, you need to reevaluate that na ujikubali na ukae chini ujiambie I need to do something better for myself. Na at the same time, venye tu amesema, you get, usikatae pressure. Positive pressure is really nice, you get? Venye tu nimesema, unaenda mahali, you see people are doing this and that and that, people are working hard. Hatujasema uende uangalie venye wash wash wanafanya hivi uko like pia mi nataka kuingia wash. Hapana.
Ng'ang'ana na wash wash.
Like, look at people who are doing things positively, watu wanajijenga, you get? If you're an artist, unaona msee alifanya hivi na hivi na hivi na hivi, listen to their stories, listen to their struggles, listen to zile vitu wameng'ang'ana ndo wakafika penye wamefika, you get?
True, true.
Usitafute tu shortcut venye amesema, you get?
Yeah.
Like, pata hiyo pressure in a way yenye itakumotivate kujijenga, you get? So I think that's the only thing I can tell people.
Social media platforms wakubwa.
Mi unanipata kila mahali, nitaanza na YouTube. Niko na vitu amazing sana YouTube. For the Vitu hatari sana.
Vitu kali sana.
Nipate YouTube, Vince on the Beat. Instagram, Vince on the Beat. Twitter, Vince on the Beat. Like kila mahali tu Vince on the Beat. Namba yangu ya WhatsApp iko hapo.
Mtafuteni tu kwa jina Vince on the Beat. Sawa sawa.
Tufanye kazi jo.
Vince on the Beat. Mtafuteni tafadhali.
Ah, nice. And me, you can find me on social media at Afiji. Afiji ni AFIGY. Instagram, TikTok, Facebook, YouTube.
Safi safi sana. Mtu aliniambia mawe za Nairobi, mawe za Kenya ziking'ang'ana, zikitaka kufanana za Ethiopia na Egypt, mawe za Congo zilikuwa zinatafuta different pressure ili zikuwe na gold, titanium, silver. Usishangae mbona watu wanapigania huko.
Ala.
What I'm trying to say is this. Watu waking'ang'ania pia pressure kufanya the trending things, ensure unafanya kitu ina develop the developing things. Wakitafuta trend, tafuta your developing story. So mimi nataka tukue hivyo na tumalizie hapo. Pia pressure hata ikujenge isikuumize, na kama inakuumiza jua ni mbaya, toroka, find another safe space. My name is Emmanuel Smile. Kama kawaida nipate kwa social media platforms all over. Social media platforms Emmanuel Smile, that is Twitter, Instagram, Facebook, Emmanuel Smile. Tubonge zaidi. This is Relate 360. Ciao ciao.